Kwa mazoezi nilivyoyaona bado nina wasiwasi sana.
Kaka, wewe kwa jinsi ulivyoona timu yako inafanya mazoezi, wewe unaonaje siku ya leo?
Yaani ujue Kobisi kwanza kufanya mazoezi na Msheli na Pacome tayari kashachukua vitu. Yaani kashachukua vitu. Unaona Msheli kama ni mikono 8, basi huyu ameongezeka, Kobisi ni mikono 12. Mpira nao tegemea kuona ni mpira mzuri sana, mpira wa burudani. Unajua sisi wana Yanga ni watu wa football. Ushaona ni watu wa football, ila wana Simba ni watu wa kabumbu. Tofautisha kabumbu na mpira na football. Kwa hiyo sisi ni watu wa football.
Mambo vipi?
Kama kawaida, mzima kabisa.
Mzima? Naona mapema kabisa umewahi kufika.
Ni uhakika lazima nifike mapema ili nishuhudie burudani.
Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakionyesha kuwa na confidence sana kwamba mechi ya leo wao wanashinda. Kwako wewe hii imekaaje?
Wanakuwa na confidence kwa sababu ya kile kinachoendelea kati ya Yanga pamoja na Simba, ndio maana wanajiamini sana. Ila mimi naamini kwamba hii mechi ya mashabiki wa Simba na Yanga itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu wote wanahitaji heshima. Yes.
Na wewe ukiwa kama shabiki wa Simba unaona kama mechi ya leo mnaenda kushinda?
Lazima nijipe imani kama shabiki, lakini kwa ninavyoijua Yanga mara nyingi waga wamezoea kutuonea, sio uwanjani mpaka mtaani, wamezoea kutuonea sana. Ila mimi binafsi na imani kwa sababu imani ni kitu ambacho unajiwekea hata kabla hakijatokea.
Kwa nini sasa nyie mashabiki wa Simba mnaacha mnakuwa mnaonea wakati na nyie pia ni timu kubwa kama timu ya Yanga?
Tunajionea kwa sababu ya matokeo ya mfululizo. Tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo, kwa hiyo mara nyingi lazima tunakuwa na wasiwasi. Yaani hivi ninavyokuambia sio uwanjani tu, mpaka mtaani tuna wasiwasi.
Hakukaliki.
Hakukaliki, tuna wasiwasi sana.
Watu wanawatesa.
Wanatutesa sana.
Poleni sana.
Mimi na ndugu yangu mmoja huyu hapa ananitesa, nakaa naye. Ni mtu huyu njoo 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 hapa.
Yule pale yule. Karibu kaka. Nasikia mateso yanatokea kwako ndugu yangu.
Huyu ananinyanyasa sana huyu. Yaani nakaa naye lakini sina amani ya moyo.
Ya kweli haya?
Sasa nikuulize swali mwandishi, sawa? Mfano mtu anagawagawa utamu, atakuwa na amani?
Umekucha.
Unaona? Unaona? Mpaka sasa hivi ninavyokuambia natamani nihame mji. Mimi ndo nimelipa kodi, tumechangia kodi lakini natamani nihame niondoke.
Yaani lakini si anazungumzika?
Hataki azungumzike.
Eti hayazungumziki.
Siwezi kuzungumza na mgawa utamu. Unaona paka leo hapa hadi mashabiki wao na semaji wao wanatugawia utamu. Tumeumisi sana.
Lakini sasa nyie si ni mapacha?
Sasa
Yaani nyie ni ukoo mmoja. Yaani tukitolea mfano tukisema mapacha kwamba nyie mmetoka kwenye tumbo hili moja. Ila tu mwingine amezaliwa saa 5, mwingine akazaliwa saa 6. Kwa nini asizungumzike?
lakini jinsia tofauti.
Unaona dharau zake? Ndio ninavyokuambia huyu ananinyima amani sana huyu. Ananinyima amani sana. Sema leo mimi nina uhakika. Leo namkanda. Leo nampasua leo.
Asikimbie huyu. Asikimbie.
Huwa anakimbia?
Alishazoea kunikimbia sana.
Leo sikimbii.
Unaona? Asinikimbie tu kote hapa.
Au nataka nikutajie kikosi kabisa. Golini Kobe si ujue.
Cha kwenu.
Unaona? Unamtaka na Kobe.
Yule si Simba yule au?
Unamtaka na Kobe.
Kobisi ni Yanga.
Yanga yule. Basi shafungwa.
Umeona? Unaona leo?
Yaani kwa sababu Kobisi ni Yanga tayari mshafunga.
Amefanya mazoezi sana yule. Mimi nikajua Simba yule.
Mbona watu wengi wamefanya mazoezi sana? Au wewe hujawaona?
Kwa mazoezi nilivyoyaona bado nina wasiwasi sana.
Kaka, wewe kwa jinsi ulivyoona timu yako inafanya mazoezi, wewe unaonaje siku ya leo?
Yaani ujue Kobisi kwanza kufanya mazoezi na Msheli na Pacome tayari kashachukua vitu. Yaani kashachukua vitu. Unaona Msheli kama ni mikono 8, basi huyu ameongezeka, Kobisi ni mikono 12. Ushafahamu? Ni mikono 12. Anionyeshe mfano yeye kama Kobisi atakayekaa golini.
Kobisi huyu huyu wa mzee Kikala?
Huyo huyo. Huyo huyo Kobisi.
Mzee tupa tupa eti.
Mzee Kikala.
Unaona, kwa hiyo huyu hapa mimi anaambia kitu chochote. Yaani anaambia mpaka aache. Huyu mai wetu kwanza alinikosea sana kumgawia na naniliu utamu lamba lamba. Huyu akamlamba. Unaona? Nilikuwa namtamani mimi ndo nianze kumlamba, ila basi ndio hivyo ndugu mwandishi naumia. Aviona kama mara basi.
Mtihani.
Nakosa amani.
Kwa hali hii.
Nakosa amani ya moyo. Naomba tu tumalize kwa kweli. Roho inaniuma
Kwanza kwa jinsi ninavyoona kwa hali hii kweli hapo ndani panakuwaga pana kasheshi.
sana. Yaani roho inaniuma, natamani tuache tu basi.
Lakini kabla kwanza mjaondoka kwanza. Wakati hawa wanashinda mfululizo, wewe ulikuwa na hali gani?
Kwanza hawajawahi kutufunga mfululizo.
Yaani wakati wao wanashinda, unajua kuna wakati wao walikuwa wanashinda wamechukua kombe mfululizo mara 4 na vitu kama hivyo. Yaani wewe ulikuwa una hali gani kwa huyu jamaa au mlikuwa bado hamjaanza kukaa pamoja?
Tulikuwa tumeshaanza kukaa pamoja, tumeanza zamani sana. Unaona huyu hapa mtoto? Huyu hapa alikuwa gani Yanga huyu. Baada ya ile misimu minne kufungwa sisi kuteseka, akahamia Simba. Sasa hivi tena amemgeukia. Anatamani aje na hawezi na simtaki. Sitaki kirusi, hiki ni kirusi.
Kaka, ya kweli ya kwamba ulikuwa Yanga umehamia Simba?
Muongo tu ananionea. Amezoea kunionea, kwa hiyo hata akisema chochote mimi nakubali tu, nishakubali kuonewa. Haina shida. Mwache tu aendelee kunionea hivyo hivyo.
Mwone huruma basi kidogo, maana mpaka amekuwa mnyonge sana.
Mpaka aache kugawa utamu. Kimataifa na hapa. Maana
Ukiangalia mechi ya leo jinsi ambavyo mnaiendea nyie mashabiki wa Yanga na jinsi mazoezi yalivyofanyika kwa hizi siku chache ambazo tumeona wakifanya mazoezi, unategemea kuona mpira wa aina gani hapo ndani?
mpira naotegemea kuona ni mpira mzuri sana, mpira wa burudani. Unajua sisi wana Yanga ni watu wa football. Ushaona, ni watu wa football, ila wana Simba ni watu wa kabumbu. Tofautisha kabumbu na mpira na football. Kwa hiyo sisi ni watu wa football. Kwa hiyo mpira uliopo, sawa. Mimi natamani sana kiungo wangu pale namba 6 au namba 8 awe Ally Kamwe. Analisha. Kwa hiyo mpira leo utakaochezwa ni mpira, yani ni football players. Hawa wenyewe watacheza kabumbu.
Kaka, unaangalia juu.
Roho inaniuma.
Yaani wewe ndo hauna imani kabisa na wachezaji wako ingawa wanaongozwa na Ahmed Ally pale ndani.
Imani ninayo. Unajua unaweza ukawa na imani na wanajeshi. Je, vita vilivyopita wameshinda?
Kwa kama hawakushinda vita vilivyopita, hata vita hivi pia watafeli.
Lazima uwe na wasiwasi, huwezi kuwa na confidence kama haya ya muda wote.
Kwa kweli kwa jinsi tunavyoona mpaka hapa tulipofikia, inaonekana wewe ndugu yangu unamtesa sana ndugu yako.
Bwana, huwezi ukaja kwenye vita vya bunduki wewe ukaja na kisu. Unaona? Mimi ni mwanajeshi, yeye ni mgambo. Nani anaogopeka hapa?
Lakini ngoja, atabaki kuwa ndugu yangu. Atabaki kuwa ndugu yangu. Nitaendelea kuwa naye hivyo hivyo. Japokuwa ananinyanyasa, lakini
Ila uache kugawa utamu.
mwandishi basi.
Haki ya Mungu. Jamani, hawa walikuwa ni mapacha wawili, ni mashabiki wa Simba pamoja na wa Yanga. Kwa kweli wanafurahisha sana, na shabiki wa Simba ameonekana kukosa kabisa amani na furaha baada ya kipigo kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa timu yao kubwa na timu nzuri ambao wao wanaiona ilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kitu. Tusubirie tuone itakuwaje siku ya leo. Je, wataendelea kuwa wateja au mambo yataishia hapo? Chao.